Haya, nasoma Mathayo 15, naanza kwenye mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nasikia hapo eh? Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen. Haleluya. Kwanza tunashukuru Mungu kwa mama yenu kujifungua. Amejifungua salama, haina budi kushukuru Mungu. Mtoto kama Mungu aliniambia mapema, akasema kwamba mama yenu atazaa mtoto mwanaume na tutamuita Danieli. Kwa hiyo mtoto jina lake ni nani? Danieli. Nafikiri atatoka hospitalini kesho eh? Haya, atatoka hospitalini kesho, atakuwa hapa nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa yeye kujifungua salama. Sasa tuongee kuhusu hii vesi tena. Hii vesi ni vesi nzito sana. Amen. Hii vesi ina mafunzo makubwa mazuri ambayo natakaga kila wakati tuwe tukijifunza kutoka kwenye hii vesi ya Mathayo 15 kuanza mstari wa 21 hadi 20 na ngapi hiyo? Hadi 28. Mathayo 15 21 hadi 28. Inatufunza kwamba katika Ukristo inapaswa kuwa mvumilivu. Inatufunza ya kwamba katika Ukristo inapaswa kujua kung'ang'ania. Inatufunza ya kwamba katika Ukristo ili Mungu ajibu maombi yako lazima apime imani lako. Ça, ce sont des choses à retenir dans la tête. Comprenez bien. Yaani Mungu hawezi kukujibu hivi hivi tu kabla kama hajapima imani lako. Hebu wazia huyu mama hapa. Huyu mama iko na Yesu kabisa live. Sio eti Yesu wewe unapiga magoti na umuoni. Yeye huyu mama iko na Yesu moja, yani hivi ana kwa ana, Yesu pale, yeye hapa. Sawa? Na huyu mama, nabii anasema hivi kwamba huyu mama ili kwamba aje kwa Yesu, sababu huyu mama si alikuwa na mtoto wake anagonjwa, alikuwa na mtoto wake anaumwa nyumbani. Huyu mama ili afike hivi aje kwa Yesu, maana yake alisikia shuhuda nzuri za Yesu, watu wakimwambia habari kuhusu Yesu. Yesu ni mtu mzuri, ule Yesu Mnazareti ni mtu mzuri, ule Yesu mwana wa Daudi ni mtu mzuri, anaponya wagonjwa, anafufua mpaka wafu, ana upendo mwingi. Si tumetoka kusema kuimba hapa Mungu ni pendo. Yaani wakamwambia Yesu ana upendo mwingi, anapenda watu, anaheshimu watu, anajali watu, Yesu hatukani watu, na zaidi ya hapo anaponyesha watu. Ule mama naye akasikia, unajua ukishuhudia mtu kitu, mtu anakuwa attractive. Mama akasema, aha, hey, na anafukuza hata pepo. Kweli, hey, anafukuza mpaka pepo, hey. Na mimi mtoto wangu ana mapepo. Ah, huyu Yesu nitaenda kwake. Unaona wapi imani la huyu mama lilitoka? Kwa hiyo imani la huyu mama lilitoka kwa shuhuda alizozisikia kuhusu habari za Yesu, na alisikia habari kwamba Yesu ni mtu mzuri. Hakusikia habari kwamba Yesu ni mtu anaweza itana mbwa. Yeye alishuhudia kwamba Yesu ni mtu mzuri. Wewe unaanza kusinzia na hatujaanza hata kuomba. Kwa hiyo yule mama, mnasikia vizuri historia? Yule mama akahadhimia katika akili zake kwamba wacha niende nimuone Yesu, mtu mzuri, anisaidie kuombea mtoto wangu. Mtoto wangu amekumbwa na pepo, mtoto wangu anaumwa, hacha niende kumuona. Huyu mama alienda kwa Yesu kwa nia nzuri. Yani this is how Lazima Wakristo tu, na huyu yuko na Yesu live hivi, Yesu pale, yeye hapa. Akafika kwa nani? Kwa Yesu. Ndio Biblia hii ambayo tunasoma. Yule mama akalalamika kwa Yesu, kama gisi na wewe unalalamika kila siku kwenye maombi. Si mnasikia? Si ni Biblia hii? Au nasoma tena kwanza mstari wa 20 wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Kwanza anaanza na kuomba unirehemu mwana wa Daudi, unirehemu. Unirehemu. Si ameanza lugha nzuri huyu mama jamani. Sorona ni mama ambaye ni mtu mzuri sana. Alafu ni mtu ana uchungu wake, ni mtu yani ameanza unirehemu, ni mama mwenye heshima kwanza. Sababu mtu akija kwa mtu na anasema unirehemu, si ni mtu mwenye heshima huyu? Anakuheshimu eh? Unaenda kwa mchungaji unaanza, mchungaji naomba unirehemu, binti wangu amepagawa na mapepo. Amen. Watu wengi walielewa Yesu vibaya na akahubiri Dieu mal compris. Bwana wangu unirehemu, mwana wangu binti wangu amepagawa na mapepo. Mtu anakuja anajililia kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ambaye aliambiliwa ni Yesu mtu mzuri, mtu mzuri sana. Lakini soma Biblia yangu hapa. Biblia yangu inasema ya kwamba wala yeye, yani Yesu hakumjibu neno. Can you imagine that? Yaani unaenda kwa mtu mzuri, una mtoto wako anagonjwa, unaenda kwake ili akusaidie, unajililia kwake, unaanza kwanza na kumwomba msamaha, alafu mtu anakuangalia, anakuona kama hakuoni, anakusikia kama hakusikii. Hakujibu kitu hata hiki. Yaani jaribu kuweka hiyo scenario katika kichwa chako. Yaani unaenda kwa mchungaji, una mtoto ambaye anagonjwa, unalia mchungaji, naomba unisaidie, mtoto wangu anaumwa. Unalia mchungaji, unapiga mpaka kelele mchungaji, alafu anakuangalia tu hivi. Si utasema dharau hiyo sasa? Hii inakuwa dharau hii. Hii mchungaji, yaani hata kunijibu unijibu. Au na hey, kwa Kifaransa wanasema on répond un imbécile par un grand silence. Eti mjinga wanamjibu kwa kukaa kimya. Kwa hiyo huyu mama kama angeweka hiyo methali ya Kifaransa kichwani angesema ina maana Yesu ameniona mimi mjinga. Yaani mimi natoka kwangu, mtoto wangu anaumwa, nakuja mpaka kwake, naomba anirehemu mtoto wangu anaumwa, alafu ananiangalia kama anioni, ananisikia kama anisikii. Jaribu la kwanza hilo likaanza mpata ule mama. Unajua nini kinafanyika hapa? Yesu anaanza kujaribu imani la ule mama lililomtoa wapi? Nyumbani. Nyumbani. Hivi ndivyo mambo yanafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Kama angekuwa wewe hapa hapa kwa hii jaribu ya kwanza, ungeanza kulegea, ungeanza kusema huyu ndo Yesu aliniambia kwamba ni mzuri. De, mbona anajaa kiburi? Nakuja na matatizo wala kunijibu hanijibu. Ninajidilia kwake, napiga kelele mpaka namuomba anirehemu, hata kunijibu hani. Ndo Yesu huyu hivi. Abaki huko narudi zangu. Vous voyez là-bas. Jambo lingine, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wanafunzi wa Yesu ambao wangemsaidia yule mama, ambao wangeona hivi gisi Yesu akujibu huyu mama, hata sisi wanafunzi wa Yesu tumsaidie huyu mama ambaye anakuja anajililia. Tena wanaenda kwa Yesu, wanasindiria msumari. Wanaambia Yesu, achana na yule mama yuko anapiga kelele nyuma yetu. Unaona? Imani ya huyu mama linaendelea kufanya nini? Kupimwa. Vous voyez là-bas. Na si hapo tu. Si hapo tu. Endelea hapo tena. Mstari 24. Akajibu Yesu tena anasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyu mama kumbuka ni Mkananayo. Na Yesu anasema ya kwamba mimi kama niko hapa sifati Wakananayo. Yaani katika lugha nyingine ni hivi. Wenyewe watoto, haya maneno ni mazito haya yakikufikia. Alafu mtu yuko kwenye shida. Katika lugha nyingine Yesu anasema kama mimi Yesu niko hapa, sifati Wakananayo, sifati Wakaldayo, sifati wa Samaria, ninatumwa tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya.
Kwa hiyo wewe mama Mkananayo rudi kwe. Alafu uliambiliwa kwamba huyu Yesu ni mtu mzuri ambaye ana upendo mwingi sana. Unajua watu wengi wanafikiri labda Yesu alikuwa mmoja kijana mpole sana. Yesu alikuwa mkali. Yesu alikuwa mkali. Yesu hakuwa sapa diri hivi kwa jina la Baba na la Mwana. Amen. Mkate wa Bwana. Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa mkali. Show. Ose alipigana mpaka fimbo. Wewe unaweza pigana fimbo kama uko mkali. Wewe unafika tu mwekalu na sokota ale, anza kucharaza watu fimbo. Sema huyu mzee alikuwa mkali. Wewe sikia ya maneno hapo. Mtu aongee na mtu hivyo, mtu mwenyewe anakuja na shida. Huyu mzee alikuwa mkali sana. Hakuwa na mzaha. Ila sasa nini tunajifunza hapa? Huyu mama imani lake linaendelea kupimwa. Yesu anaendelea kupima imani lake. Wewe tu hapo ungesema kwanza Yesu ni mbaguzi. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo nyumba ya Israeli waliopotea. Ah, ina maana sisi Wakananayo hapa hatuna cha kwetu hapa. Yaani ni kama vile wewe unaenda kwa mchungaji wako, alafu mchungaji wako anakuambia mimi sikutumwa isipokuwa kwa Wabembe tu. Yaani kwa mfano wewe uko Mfuliru, unaenda kwa mchungaji wako. Mchungaji na mchungaji wako mwenyewe ni Mubembe. Sawa? Mettez un peu cet scénario dans la tête. Mchungaji wako ni Mubembe, wewe uko Mfuliru. Unaenda kwa mchungaji wako Mbembe, alafu mchungaji wako Mbembe anakwambia sikutumwa mie isipokuwa kwa Wabembe tu. Maanake anakwambia nini? Si maanake anakwambia wewe Mfuliru urudie hivi aliko vya kwenu. Uvaye mpesa. Yesu mwenyewe ni Mwisraeli, ni Mwisraeli. Mama mwenyewe anakuja kumuona ni Mkananayo. Alafu Yesu anamwambia sikutumwa mimi ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Si ungesema Yesu ni mbaguzi. Yesu yuko tribalist. Yesu ni mtu wa ubaguzi wa kikabila. Ina maana ananifukuza mimi Mkananayo, anapenda tu mpaka aombee wa nani? Waisraeli wenzake. Wakati waliniambia kwamba huyu Yesu ni mtu mzuri, iko na point. Huyu Yesu ndio mtu mzuri huyu. Si Yesu ni mtu mubaya. Haikuishia hapo. Unaona, haikuishia hapo. Yesu akaongeza. Yesu aliposema hivyo akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja yule mama. Unasikia maana alikuwa na yule mama? Naye akaja akamsujudia yule mama. Baada ya Yesu kuongea hivyo, kuliko yule mama kukasirika, kuliko yule mama kuona Yesu kama ni mtu wa ubaguzi wa kikabila, kuliko yule mama kuona Yesu anamdharau, tena akaja akamsujudia. Maana yake akapiga magoti na kuinamisha kichwa. Come on guys, huyu mama alikuwa na imani eh? Sababu kama angekuwa wa mama wa leo, nafikiri angemtemea hata Yesu mate na kumpiga kofi. Lakini huyu mama akaja tena akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Nafikiri hata hapa, hata wewe kama ungekuwa Yesu ungesema hapana, huyu mama yatosha. Kwa hivi vyote ambavyo nimempitisha, tena anakuja ananisujudia na anapiga na magoti, anasema Bwana unisaidie. Sikia sasa jibu ya Yesu. Sikia jibu ya Yesu. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Wewe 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 wewe. Hapa sasa ndio mngepigana ngumi na Yesu. Maana yake nini? Watoto ndo wa Israeli na mbwa ndo yeye mkana. Ina maana Yesu anaita huyu mama mbwa. Na walikushuhudia kwamba Yesu ni mtu mzuri. Kama wewe ungekuwa huyu mama, ungekuwa na conception gani katika akili zako? Sikiliza sasa jibu la ule mama. Huyu mama Mungu ambariki sana. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, akasema ndiyo Bwana. Ule mama akakubali kuitwa mbwa. Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Huyu mama Mungu ambariki. Huyu mama atakuwa alienda mbinguni. Huyu mama Mungu ambariki. Hata mbwa wanakula, akakubali kuitwa. Kristina, unaweza kubali kuita mbwa? Anacheka. Maanake anakataa. Kuitwa mbwa. Tena hauitwi mbwa na mtu na mtu, unaitwa mbwa na mchungaji wako.
Unaitwa mbwa na mtu ambaye unaaminia ni mtu mzuri. Unaitwa mbwa na mtu ambaye anajiita yeye ni Mungu. Unaitwa mbwa na mtu ambaye anasema anakuja kuokoa dunia. Yaani unaitwa mbwa na mtu ambaye kwake ulitarajia uone upendo mkubwa, upendo wa kina, lakini anakuita nani? Si mnajua mbwa? Mtu akikutukana mbwa maana yake amekutukana tusi ya mwisho. Sababu hii mbwa ni mnyama aliyelaaniwa. Si mnajua hata cha kumi ya mbwa hapana kuleta kanisani, eh? Ehe. Hatuchukui cha kumi ya mbwa na cha kumi ya malaya. Yaani hata uzishe mbwa zako 10,000 hapana kuleta cha kumi kanisani. Sasa imagine mnyama ambaye hata cha kumi yake inakataliwa, unauzisha mbwa zako hapana kuleta cha kumi kanisani. Yaani mbwa ni nyama ambayo ime. Sasa Yesu ndo anaita ule mama i da. Mama alikuwa na imani. Hii ni imani ya huyu mama leo alionekani tena. Sasa usikilize pale. Akasema ndio baba, nakubali niko imbwa, lakini hata watoto wa mbwa wanakula makombo ya ngukao kwenye meza za bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Amen. Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya. Amen. Ndipo Yesu sasa, yani haya unaona Yesu jinsi alivyo. Yesu iko very complicated huyu mzee. Yesu iko very complicated. Yaani haya yote mambo alikuwa anayafanya fanya na anapenda ule mama. Unaona hapo sasa, eh? Kwanza alianza kumwikalia kimya bila kumjibu. Pili, wanafunzi wake wanamwambia achana na huyu anapiga kelele. Tatu, anamwambia hakutumwa yeye kwa watu wengine isipokuwa tu kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Nne, anamwita imbwa. Now tunajifunza nini hapa? Listen, sikilizeni nyinyi watoto. Ukristo sio picnic. Ukristo sio kula ugali na dagaa. Ukristo inaomba kung'ang'ana. Hata kama huyu mama huyu yuko na Yesu hivi live, anamwomba Yesu na Yesu amjibu. Sembuse wewe. Niliona mpendwa mmoja alikuwa anaomba anasema, Mungu kama uko hapa kabisa, malaika aonekane, nafunga macho nikifungula nione malaika, kama kweli kweli wewe Mungu uko, kama kweli Mungu uko, nataka nione malaika, nataka fungula Mungu, Mungu nataka fungula macho. 1, 2, 3, fungula hivi, anakuta kibambazi. Tunamwambia unaomba vibaya, hawaombagi hivyo. Kwa hiyo katika Ukristo au katika maombi, amen, inapaswa kujua kung'ang'ana, hapana kukata tamaa. Hata kama hujibiwi wewe ng'ang'ana, hata kama huoni majibu yako wewe omba tena, hata kama huyaoni wewe omba tena. Ndio maana Biblia ilisema ombeni bila kukoma. Il faut prier sans cesse. Hapana kusema niliomba sikuona. Ona huyu mama aling'ang'ana, alafu tena anang'ang'ana na akiwa na Yesu live. Jambo lingine katika maombi, hapana kuzani ya kwamba Mungu atakujibu bila kupima imani yako. Ça n'existe pas. Unaelewa vizuri hapo? Mungu utakuja unaomba, lakini atapima imani lako, aone kweli huyo mtu anafanya mzaha au kweli. Yani c'est toujours comme ça, ndo aina ya kutendaji kazi wa Mungu. Anapima imani la watu. Kabla Mungu akuaminie wewe Christina, Mungu akuaminie kabisa, aseme Christina ameokoka sasa, lazima apime imani lako. Lazima. Na akalipima, ataliingiza katika majaribu. Huyu mama hapa anajaribiwa hivi live na Mungu mwenyewe. Huyu mama hapa, hii si ni jaribu hii. Hii haiko jaribu hii. Yesu anaanza kukuita imbwa, haiko jaribu hii. Hii si jaribu hii. Yesu anaanza kuambia sikufate wewe, haiko jaribu hii. Anajaribiwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Sasa kwa nini Yesu ana hiyo style ya kujaribu kwanza watu, aone kama kweli huyu amekomaa? Na mimi nasema mfano wa dhahabu, ili kwamba dhahabu ionekane ni dhahabu safi, inapitishwa kwenye moto, inaunguzwa, inagongwa gongwa tena inarudishwa kwenye moto mpaka ionekane iko dhahabu safi. Na inapoonekana kuwa dhahabu safi, wewe unaanza sinzia. Inapoonekana kuwa dhahabu safi ni wakati sasa wewe unayepiga ile dhahabu unaanza ona sura yako ndani ya ile dhahabu. Stany, acha kusinzia. Ona macho yanakuwa mekundu sana.
Na sisi tungali hapo. Inabidi wewe mwenyewe unagonga, sawa? Una uone sura yako ndani ya dhahabu. Sababu dhahabu ikishakuwa kabisa pure, oro ikishakuwa pure, utashika oro hivi na unajiona mle ndani. Unaona sura yako ndani ya ile dhahabu. Na sisi ni dhahabu. Kwa hiyo inabidi Mungu atuchome, atugonge, atupige mpaka aone sura yake ndani yetu. Ndio sasa Mungu anakuaminia. Wengi katika maandiko walipimwa. Baba wa imani ni nani? Si ni Ibrahimu. Ibrahimu hakupimwa.
Alipima.
Alafu tena anapimwa na Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema hivi, ili kwamba Mungu akufanye mwana mwenye mamlaka, lazima akupime kwanza. Yaani haiwezekani tu puu hivi tu unakuwa hivi mtumishi wa Mungu mkubwa bila kupimwa. Haiwezekani. Huyu mama anapimwa hapa hapa live na Yesu mwenyewe anampitisha kwenye test hapa hapa hivi. Test 4. Iko na Yesu hivi moja kwa moja. Anampitisha kwenye majaribu hii 4, aone atasimamaje. Hili la kukaa kimya akaweza, akamwongezea lingine. Hili la kuitwa sikufuata watu wengine isipokuwa akaweza, akamwongezea lingine la imbwa. La imbwa nalo akaweza. Yesu akasema huyu mama amefaulu. Mama umepata. Mtoto wako anapona. Njoo mtoto sasa akapona.
Akapona.
Akapona. Kama mama angeishia huku juu kwa hili la kukaliwa kimya, angeenda mtoto angepona?
Hapana.
Hapana. Kama mama angesikia anaitwa imbwa anakasirika anaenda, mtoto angepona? Kwa hiyo kwa kupata kitu kutoka kwa Yesu lazima ufanye nini? Utoe jasho. Yaani Mungu ana system ya kupima watu. Ndio maana sisi hatuamini haraka watumishi angali na mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, ameanza huduma tu miaka 4, anakuwa mimi ndo mtumishi. Sisi tunaangalia, tunasubiri huyu hajapimwa. Huyu hajafanya nini? Hajapimwa, hajapitishwa kwenye moto. Wewe subiri tu tuone huyu apitishwe kwanza kwenye nini? Kwenye moto. Hapo sasa ndo tutamwaminia. Sababu kama utapitishwa kwenye moto hatuwezi kukuaminia. Yaani tutakuona tu bado ni mtoto. Tusikie umepita kwenye moto. Ibrahimu mwenyewe alipita kwenye moto. Moto tena wa ajabu. Anaambiwa aende achinje mtoto wake wa kwanza. Alafu tena yuko na mtoto huyu umoja tu. Alafu tena Mungu anamwambia aende akamchinje huyo huyo. Unajua Nabii anasema nini? Ibrahimu hakuambia kama mke wake Sara eti naenda kuchinja mtoto. Sababu kama Ibrahimu angeambia Sara anabeba Isaka kwenda kumchinja, Sara angekubali? Hapana. Wangepigana na Sara. Ndio maana maamuzi mengine katika ndoa mwanaume anachukua tu bila kuambia hata mke wake. Yaani ukiona haya maamuzi ni mazito, nikiambia mke wangu havitaendenda, basi unachukua maamuzi wewe kama wewe. Sababu kama Ibrahimu angeambia Sara, bwana Mungu amesema tuchinje Isaka, Sara angekubali?
Hapana.
Wanawake kisha wanaopenda watoto wao. Si wangepigana pale. Sara angeambia Ibrahimu, toka kule na Mungu wako, weka mtoto wangu hapa. Lakini Ibrahimu akasema Mungu ameniambia. Hakuambia na mke wake, hakuambia ni Isaka, akamwambia Isaka, kamata kuni twende. Isaka mwenyewe kunjena anauliza, sasa papa tunaenda wapi? Tunaenda kutolea Mungu sadaka. Sadaka sasa kondoo iko wapi? Kondoo iko wapi? Mungu atajipatia. Kumbe yeye ndio kondoo. Acha bwana. Mambo ya Mungu lazima upite kwenye moto. Na Ibrahimu hakuwa anafanya mzaha. Wakafika kule akapiga petishi akamfunga kamba, kamweka chini. Alikamata kisu. Mungu akasema, hapana, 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 usichinje, usichinje, usichinje. Kamata ule kondoo pale. Wow. Mungu lazima akupitishe kwenye mtihani. Kwenye mtihani. Ayubu hakupita kwenye mtihani.
Alipima.
Mtihani wa ajabu. Unakaa tu hivi unasikia wale ng'ombe zote ng'ombe zote zinakufa. Unasikia watoto wote kule wanakufa. Wewe peke unagonjwa magonjwa ya ajabu mpaka unaanza kaa kwenye majivu. Hapo ulikuwa tajiri. Haiko jaribu kubwa hili.
Hivyo.
Mtu anapitishwa kwenye moto. Yaani Mungu anajaribu imani letu. Usifikiri utaenda hivi tu niko Mkristo, nimeokoka nampenda Yesu. Wewe. Unafikiri Ukristo ni mzaa nyie watoto. Ukristo sio mzaa. Ukristo ni kazi. Ukristo ni kazi. Ukristo. Hey. Nyie ndio mnaona Ukristo wenu huu wa kisasa. Ukristo ni hivi. Nani mwenye hakujaribiwa? Danieli hakujaribiwa. Mpaka anasema sitaacha kuomba, akaendelea kuomba. Hakutupa kwenye pango la simba. Sasa wale vijana watatu wa Kiebrania hawakujaribiwa. Yaani Mungu daima anapitisha watu kwenye mtihani kabla ya kuapprove imani lako. Sasa iko hivi.
Ukishapita kwenye mtihani, unaweza mtihani, Mungu anachukua muhuri wa kimbinguni, anakupiga muhuri wake hapa. Ko, huyu ni mtoto wangu. Na unajua muhuri wa Mungu ni nini? Roho Mtakatifu. Ndo sasa unapewa Roho Mtakatifu baada ya kupita kwenye mtihani. Mungu anakupiga po pale sasa, hata kuzimu mzima ije haiwezi kukuweza. Parce que tu es maintenant un enfant adoptif. Unakuwa sasa mwana mwenye mamlaka, na Mungu sasa anakuinua katika dunia. Dunia mzima itakujua, na Mungu sasa anakuaminia. Il est maintenant sûr de vous. Mungu sasa anaweza akajivunie wewe. Mungu sasa hata milioni atasema niko na mtoto wangu duniani, Jonas yuko pale, sababu ameshampitisha kwenye moto. Yaani hii ndo taratibu ya Mungu ya kujibu maombi. Sio Ukristo wa kisasa. Ukristo sio mzaa. Ukristo sio Paulo alipitishwa kwenye moto wa ajabu. Ndo Paulo huyu. Mnajua hivyo eh? Mtumishi wa Mungu wa kweli amekutana na Yesu, lakini maskini wa kafu kafu, mpaka anaomba koti aliyoacha kule. Mnitumie koti, manguo inaisha huku. Kumbe unaweza kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu na kumbe unakosa manguo eh? Alifanya ajali kwenye maji sijui ngapi kukaribia kufa. Nani akupishwa kwenye Yohana huyo, Yohana Mbatizaji mwenyewe hivi alikatwa shingo hivi. Ukristo leo unakuwa tu utapata ndege, utapata gari. Ukristo wa leo ni wa ajabu sana. Ni Ukristo unashangaza. Haufanani na Ukristo kabisa mwingine wote katika Biblia. Kwa hiyo nimewapa hili somo ndogo mjue ya kwamba Ukristo ni kung'ang'ana, hapana kuachilia. Sawa? Bihivye bisihivye, hapana kufanya nini?
Kwa
Kuachilia. Na mjue ya kwamba sisi hatuokoke sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Hapana. Hivyo mnasikia vizuri? Biadu, huko unasikia vizuri? Nilisema nini?
Sema hata hivi sie tubana tung'ang'anie.
Unasikia alikuwa ishalala huko. Nimesema hatuokoki kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Sisi hatuokoki. Yaani hata Yesu aje leo anaambia ya kwamba ukifa utaenda kuzimu. Eh? Yesu aje leo anaambia mimi ukifa utaenda kuzimu, nitaendelea kumtumikia. Mnasikia hiyo hapo? Eh? Ina maana sisi tumeokoka kwa sababu sisi tulikuwa ndani ya Bwana kabla misingi ya dunia. Hivi sisi tuko Wakongomani kwa kupenda kwetu? Hapana, on est né Congolais. Et c'est comme ça aussi on est né en Christ. Tunazaliwa ndani ya Kristo hivyo hivyo. Yaani sisi tuko Wakristo, tulikuwa Wakristo hata kabla kuzimu haijawa kuzimu. Tulikuwa Wakristo hata kabla shetani hajawa shetani, sababu tulikuwa katika viuno vya Mungu. Kwa hiyo sisi ni Wakristo, yaani vikubali visikubali, sisi ni Wakristo. Tusikie njaa tusisikie njaa, sisi ni Wakristo. Tugonjwe tusigonjwe, sisi ni Wakristo. Twende kuzimu tusiende kuzimu, sisi ni Wakristo. Yesu aje asije, sisi ni Wakristo. Tunyakuliwe tusinyakuliwe, sisi ni Wakristo. Tupate pesa tusipate pesa, sisi ni wanani?
Wakristo.
Olo e otale, sisi ni wanani?
Wakristo.
Wakristo. Na sisi tuko hivyo tu, hatuwezi, yani haiwezekani sisi kubadilika tena. Na shetani mwenyewe anajua, anasema hawa siwezi wagusa tena. Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo tulivyo katika Ukristo.
Wakristo.
Shetani akubali asikubali, sisi ni wa Kristo.
Wakristo.
Tupate pesa tusipate pesa, sisi ni wa Kristo. Yaani hauwezi kusema eti niko Mkristo kwa sababu naingia kwenye Kristo sababu nipate hela. Hapana. Utaingia hapo na unakuwa maskini. Kuwa Mkristo haiko sinonim ya kupata hela. Hiyo tukiangalia katika maandiko, mitume wote wa Yesu wangapi walikuwa matajiri na hela nyingi? Kwanza hakuna. Kuwa Mkristo ni kuzaliwa ndani ya Kristo. Hela ni mambo mengine. Unaweza ukapewa hela, Mungu anakubariki, sawa? That's good. Na inawezekana Mungu asikubariki na hela. Kwani kuna tatizo? Wewe ni nani kwani? Eh? Paulo alikuwa na pesa ngapi? Yohana alikuwa na pesa ngapi? Marko alikuwa na pesa ngapi? Stefano alikuwa na pesa ngapi? Sasa wewe ni nani mpaka upate milioni? Ndio jinsi watu wamepotosha Injili, ila kubarikiwa. Mungu anaweza kukubariki na hela, wala haina shida, wala hiyo haina taabu. Lakini sasa wewe sio Mkristo kwa sababu ya nini? Ya hela.
Ya Mungu.
Bihivyo bisihivyo, sisi ni wanani?
Wakristo.
On est né là-bas, on reste là-bas. Sisi tuko katika familia ya Kristo. Hivi nyinyi mnaweza mulikuwa katika hii familia kwa kupenda kwenu?
Bana.
Sisi mlitokea tu mnazaliwa au mnakuwa katika hii familia. Kwa hiyo kunyesha kusinyeshe, nyinyi ni wa familia ya Langi, si ndivyo? Mupende msipende, nyinyi ni wa familia. Mukule msikule, nyinyi ni watoto wa hapa. Yaani hata mfanye sawa, kwani kwa sababu damu ya hapa ADN zangu ndo zinatembea katika mishipa yenu. Kwa hiyo mukubali, msikubali, mutake, msitake, muumwe, msiumwe, mukufe, msikufe, nyinyi ni wa familia hii hapa. Na hivyo ndivyo tulivyo katika Ukristo. Ukristo upende usipende, sisi ni wa. Kwa nini? Kwa sababu tumeshazaliwa ndani ya Kristo.
Ya Kristo.
Kwa hiyo Bwana lazima atatupitisha katika moto. Na kwa taarifa yenu, sisi tumeshapita katika moto na tukauweza na tukaushinda na tukapigwa muhuri. Kwa hiyo sasa sisi tuko hapa ni Kristo kwenda mbele. Kristo kwenda olo e otale ni Kristo.
Mbele.
Shetani akubali akatale ni Kristo. Ndio maana hata wache wenyewe waliloga wakaloga na wakaloga na wakashindwa na wakaamua kuacha. Sababu wenyewe walisema huyu tutamloga mpaka siku gani? Kama kuona tena wasee wanakuja kuja sana hapo. Hawakuji tena sana. Ina maana wenyewe waliloga yote miaka, wakaloga, wakasema tutajaribisha tu uchawi wetu bure. Tumwache tu pale ule tuloge wengine. Sababu wenyewe wanajua kwamba huyu hawezi badilika tena. Trop tard, hawezi weza kubadilika. Hivyo ndivyo tulivyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kaini katika Ukristo haiko eti nakuja leo ninatoka. Ni kukaa. Sababu umezaliwa mle ndani katika ile familia na damu ya Yesu iko ndani yako. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Yesu, OMO wache, wewe ni Mkristo. Amen. Na majaribu ikikuja, unapita katika mtihani wako. Na ukishamaliza mtihani wako, Mungu anakuinua, anakufanya mwana mwenye mamlaka. Unapofanywa mwana mwenye mamlaka, unapewa nguvu, mamlaka na uwezo na amri. Kwa hiyo sasa unatembea, si wewe tena, ni Mungu anatembea ndani yako. Aya, Bwana abariki hayo machache kwa jina la Yesu. Amen. Aya, tunaingia katika maombi. Mfunge sasa madirisha tuanze kuomba. Makolo mane, makolo mane, makolo mane, makolo mane, male male, naona tata ombe mabo mane, mabo mane, mabo mane, mabo mane, male male, naona tata ombe mafia. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah, hey, hallelujah, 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 yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Mabo omane,
Mabo omane,
mabo omane, oh mabo mane, male male, ya naona tata ombe mafi. Makulu mane,
makolo mane,
makulu mane, oh makulu mane, male male, ya naona tata ombe mafia. Hallelujah,
hallelujah,
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
hallelujah, hallelujah,
hallelujah, Sasa tunaanza kuomba. Kwanza tunaanza kumshukuru Mungu kwa jinsi amesaidia mama yenu mzazi kujifungua salama mtoto wa kiume. Karibu katika maombi. Oh Seigneur Dieu Tout-Puissant, notre Créateur incréé, notre Alpha et Oméga, le Dieu de